Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Iyo Karialu yala rayeni lai. Iyo Kirere yere ndingi ngala rayo. Iyo Riambalio wadamonye enkop. Iyo Arajara malele riambanidi. Ashara maliano riambanidi. Akaria kale kurwala naibor. Asidai ya sufari lalera. Iyo.
Hiyo hiyo brain inatosha kabisa.
Kuna umeme.
Hii hapa nyumba ya Kimasai inaonyesha jinsi wanavyojenga. Ni Masai wa Masai ni jamii ya kifugaji Masai wanavyojenga. Kwa kawaida jamii ya kifugaji ni jamii ambao hawana makazi ya kudumu. Ni watu wanaohamahama, I mean, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kufuata maji na majani kwa ajili ya mifugo yao. Wanafanya kugawana kazi, division of labor. The women are the one who building and men looking after the cattle. We use the sticks, wanatumia miti kama hii kujengea. And then wana mix udongo, majivu, mavi ya ng'ombe. And then wanatumia for plastering or cover. Sawa sawa? Yeah. So this is just a skeleton of the house. It's not finished, just a frame. We are still going to see the completed house at the second room. This is how they look after be completed.
Oh, wow, super.
Finish house. Father bed and this one for the mother and the children. Sleep separately, but for special occasion. For special occasion, and then they go to sleep together. And no windows. We don't leave the big windows. We leave the small chimney or small ventilation. The calabash, we use those calabash for storage. We store milk, we store cow blood.
Checking it. Okay.
And a small room over there for baby cows.
Ah, no, no, no.
Wow.
Okay.
And that is a goat in a corral. We use the thorns bushes acacia. We use acacia tree to make the fences. And the fence should be high, about 6 feet. Therefore, keep the goat in and the predators out. So the wild animals like lion, a leopard, hyenas, they cannot go in. Even the cattle, they cannot coming out.
Okay. Sawa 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 sawa. Huu moto original au?
Hmm?
Huu moto original?
Not original.
Mbona?
Fake fire. It's light.
Ah. Fake. Like serious? Wow. Ah, you must the word.
Nzuri.
Wow. Yes. Let's go.
This is the sticks for nyama choma, barbecue sticks. Means this is the camp. In general, this is the camp at a place whereby the Maasai Moran or the warriors normally went to eat meat there, drink the soup and local medicine. Wanakuja hapa kwa ajili ya kula nyama na madawa ya asili. Just like a picnic for them. In case kama watakuwa wameenda mbali kidogo na nyumbani, hawaendi na mahema ya kufunika juu, hapana, wanatengeneza tu nani fence, wanawasha moto yao, wanachukua ng'ombe, wanachinja, tengeneza sehemu ya kulalia, Tengeneza sehemu ya dari ya kuning'inizia nyama and then wanalala. Only men allowed to be here. Wanaume tu, wanawake wanakula nyama. Yes, morani. Wanawake wanakula nyama lakini not in the camp. We bring them at home. Circumcision.
Naomba niulize kwa swali la kizushi.
Uliza kaka.
Naomba niulize kwa swali la kizushi. Unapoingia kuna sehemu unabonyeza taa inawaka au tukiingia tu inawaka?
Asante. Hii ni sensor inayotegemea movement. Tumeweka hivyo kwa ajili ya kusave umeme.
Ah, sioni switch na tukiingia tu taa inawaka Ah, okay.
Ni sensor light. Circumcision. Wanaume wanatahiriwa wakiwa na umri wa miaka 15 and above. 15 and above, the circumcision. Tunaanza preparation kule kumwandaa kijana kumpa mori and then anakuja kutahiriwa, haruhusiwi kulia, kujitingisha, kuonyesha any sign of weakness, hairuhusiwi. In case kama atakuwa amelia au amejitingisha au ameonyesha uoga uoga, anatengwa kwenye jamii maisha yake yote.
Oh. Safi sana.
And this is for the female. Wanawake nao walikuwa wanafanyiwa, lakini kwa sasa hivi serikali imekataza. Most of the Maasai, wengi wao wameacha. Wachache ambao wanaishi interior wanafanya, lakini kwa siri kubwa sana. Lakini kiukweli we are going to cancel this female circumcision. It's not good.
Yes.
We have a big campaign, even myself.
Wow.
Napiga kampeni hii ya kutokomeza.
Nimekupenda ulivyojijumuisha na wewe. Unaona ngoma hiyo.
Yeah, asubuhi.
This is the party that people coming to celebrating for drink the beer or local brew. That local beer, it made out of honey, aloe vera roots, water and sugar. Wanaloweka kwa muda siku 7 tu. Hiyo pombe tayari kishakuwa imekaa siku 7 inakuwa na kilevi. Huyu bwana yuko chakari, amelewa. Amelewa. Kwa hapo wanaonyesha jinsi gani ng'ombe anavyotolewa damu. Wamaasai tunakunywa damu mbichi ya ng'ombe. Tunamfunga ng'ombe kwenye shingo kutafuta mshipa mkubwa, anautoboa, damu ikitoka anatumia kibuyu kukinga ile damu. Kama lita 1, lita 2, inategemeana na ukubwa wa ng'ombe na afya ya ng'ombe. Ile damu wana mix na maziwa ili isiclot, isigande kwenye kibuyu. Alafu anaishake, anaenda kuwapa wale vijana ambao wametahiriwa. Wote kwa pamoja, wa kike na wa kiume, wote wanapaswa kunywa. Yes.
Dhumuni kubwa la kunywa hiyo ni nini?
Asante. Dhumuni kubwa la kunywa kwa ajili ya kureplace the lost blood. Kwa sababu damu hii ina protein. Kwa hiyo naamini kwamba
kumbe mwanadamu wa kawaida
inaenda kurudisha damu.
Kumbe mwanadamu wa kawaida anaweza kushare damu na mnyama kama ng'ombe.
Lakini sio kwa kuminject. Anakunywa kama chakula tu kawaida. Lakini kwa sababu ina protein, inasaidia.
Na ng'ombe pale mnapomtoboa mshipa mnauzibaje?
Unamwekea udongo pale au mavi ya ng'ombe.
Oh.
Right, and this is the age system, organization and division of labor. Kwa mfano, wa mwanzo ni mtoto wa kiume ambao bado hajatahiriwa, inaitwa Ngayoni au Layoni, and the second one Skolio. Ambaye ametahiriwa lakini bado
hajapata mke.
Hajapata mke. Huyo ndio morani sasa.
Morani mwenyewe.
Huyu ndio mzee Orvaian. And the last one is Sakui. Kwa upande mwingine wa kike, wa mwanzo kabisa ni Ntito.
Ambaye hajachezwa?
Hajakeketa. Anayefuata wa pili ni Eskolio, wa tatu Sangiki, and wa nne Mama Yeyo au Yeyo, and the last one Koko.
Hadi hizi namna za mavazi zina...
Yeah, una recognize for color of the clothing and jewelry. Kwa hapa kabisa ni kwenye pango, wanaonyesha Vyombo na silaha za jadi wanazozitumia, kwa mfano mikuki, ngao, rungu, mishale na kadhalika. Vibuyu kama mnavyoona. Pango kama pango linakuwa la kiasili, hili limetengenezwa, ni handmade, lakini pango la original linakuwa liko kwenye underground. Kengele hii kwa ajili ya ng'ombe. Ngorongoro, jina la Ngorongoro limetokana na kengele. Hii anawavalisha ng'ombe kwa ajili ya kusikilizia ng'ombe walipo. Jamani.
Siku zote kwa habari za michezo kitaifa na kimataifa, usikose kutembelea kurunzitz.com.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.